Kwa maana dirisha dogo la usajili likifunguliwa ndipo Mpanzu ataanza kuitumikia Simba. Kwa hiyo mechi yoyote ya kuanzia tarehe 12, ya kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12, Mpanzu ataanza rasmi kuvaa jezi ya Simba na kuitumikia Simba Sports Club. Kwa sasa anaendelea na mazoezi na wenzie, tuko naye kambini tangu mwezi wa 9 na mambo yanakwenda vizuri kwa upande wake. Kwetu sisi ni faida kubwa, kwa sababu dirisha dogo la usajili tutakwenda kumwongeza mtu ambaye tayari ameshazoeana na wenzie, tayari ameshazoea mbinu za mwalimu, tayari ameshakuwa familia ya Simba Sports Club. Maana yake akiingia moja kwa moja anaingia na ubora wake. Ni faida kubwa sana kwa upande wetu. Kwa hiyo tuwe na subira. Leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Leo tarehe 8. Kwa hiyo bado mwezi mmoja tuanze kula mema ya Elie Mpanzu. Wengine wote waliosalia wako vizuri, na niwaambie ndugu zanguoni wana Simba, moja katika eneo ambalo Simba Sports Club tumejidhatiti sana ni kwenye eneo la utawala, ni kwenye eneo la uongozi, tukiongozwa na Rais Mohamed Dewji. Amefanya uwekezaji mkubwa na amefanya mipango mikubwa kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda sawa sawa. Kwa wapinzani wetu, Pacome anamaliza mkataba, tunamwangalia kiwango chake, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Tanyoa ndevu mwaka huu. Hana mpango wa kuongeza. Amechoka sindano, amechoka? Amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi, kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake ulisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua. Ndio nakwambia leo tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu angekuwa anafanya kama yale aliyofanya Azam Complex juzi. Mwana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye, na kama haitoshi tukampa mamae. Ubaya ubwela hamuuelewi, mngeujua japo robo ya ubaya ubwela ni mngeama hii nchi. Ndugu zanguni, huu ni mwaka wa raha Simba Sports Club, na kwa wenzetu huu ni mwaka wa shida. Sasa tunao watu wengi hapa na wenyewe tuwape nafasi ya kutia maneno japo kwa dakika mbili mbili. Baada hapo tuwe tumemaliza siku, au sio bwana? Tuanze na mwenyekiti hapa, tatia maneno Alafu tutapishana pishana hapa, akina Mzalamu, akina Jibini nimeona, akina Pasi nimeona. Dakika mbili tu tunachagiza kidogo, maisha yaendelee. Nchi tumeikamata. Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Nashukuru, asante sana. Msemaji wangu mimi lao hapo.
Ah, una msemaji? Sasa bidi umpishe hapa kwa sababu kule kamera zimpati.
Lao. Ah, sema njoo.
Mechi ya Tabora vipi?
Ah, tuna play hapa mechi ya Tabora. Hatuachi kitu. Tunayo hapa. DJ Chiko anaweka mipango sasa. Na wahi.
Naona fikiri nimefurahi aliongea Ahmed Ally
Simba,
Nguvu moja.
asante. Naitwa Lawrence. Nafikiri tunawakaribisha station. Kwanza nianze kupongeza msemaji wetu Ahmed Ally, unapiga kazi kubwa sana.
Asante sana.
Jambo ambalo lililopo tulitangaza ubaya ubwela, watu wengi hawakuelewa. Mimi wakati msimu unaanza nilisema kwamba hata wanaoenda kununua scraper wana haki kwa sababu wanajua matumizi yake. Ila kuna watu kila mwaka anabadilisha furniture za ndani. Tulitoa wachezaji tukasema kwa mjibu wa project yetu imeshafeli, kwa hiyo tunataka kuanza project mpya. Tukatoa wachezaji, ndugu zetu kule nafikiri wana wachezaji watatu ambao walitoka kwenye project yetu ambayo imeisha muda wake. Kwa hiyo nafikiri matunda wanaoyapata ni kufuatilia project iliyofeli badala ya kwenda na mipango mipya. Tumpongeze Mo Dewji, ametuletea wachezaji wapya wenye vision kubwa. Tuna kocha Fadlu Davids, nafikiri mtapata ladha ya ubaya ubwela. Mechi ya Mashujaa ile ya Kigoma ni mechi ya ubingwa. Umemwona Mkwala, forward wa viwango vya juu sana, anafunga goli kwenye high class ya juu mno. Viwango vile vinao wakina Ronaldo. Huwezi kupata forward kama yule Mkwala kwenye nchi hii. Wanao maforward watatu mpaka leo wanahangaika. Kila wakipewa pasi goli wanaona kama liko Mbagala, kumbe goli liko karibu. Mimi nimalizie tu kwa kusema ubaya ubwela bado unaendelea, mjiandae, dawa itawaingia zaidi. Asanteni sana.
Karibu sana. Mzee Masatu. Karibu bwana.
Maliza unipe mtu wa Yanga niongee.
Hapana, hapa sio kwenu.
Ah, sio kwenu, wewe tumekukaribisha hapa.
Hapo sio kwenu.
Wewe umo. Sali.
Tabora hiyo.
Hiyo sio asali.
Ngoma imeandikwa Tabora sasa.
Tabora.
Ndio yenyewe.
Gamondi, Master Gamondi,
Hiyo ngoma kutoka Tabora hiyo.
Tabora chukua nyumba ndogo kama hiyo.
wananchi wakimuita hivyo.
Nimekuja nayo mimi. Kaja nayo bwana hapa.
Anise Makian,
Uso umetoka kwenye mechi juzi huko? Kwenye mechi huko.
Ukiulizwa inafungwaje, inafungwa namna hii.
Siku mbona niangalia mimi? Siku ananiangalia mimi. Analamba asali huyo ananiangalia mimi.
Anapenda vitamu eh? Tawatokea puani. Wanafungwaje?
nini atafanya dhidi ya
Mbona kazi mnayo mwaka huu?
Wanafungwaje? Niwaambie tu kwamba tabu ndio kwanza imeanza. Tabu ndio kwanza, ndugu zangu wa Yanga, tabu ndio kwanza imeanza.
Master Kamani? Karibu sana katika burudani na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Uwanja ni Azam Complex Chamazi.
DJ subiri kidogo.
Mchezo ni kati ya Yanga na Tabora United ambapo Ali